Wananchi katika kata ya Buziku wilayani Chato mkoani Geita wameeleza hisia zao kwa serikali. Hii ni baada ya kukaa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 bila kujengewa daraja ambalo lilikuwa ni kiunganishi kati ya kata ya Buziku na kata ya Chato katika kusafirisha mazao yao pamoja na wanafunzi kutumia daraja hilo kwenda kujisomea. Wakizungumza kwa furaha baada ya kuwekewa jiwe la msingi na Waziri wa Madini Anthony Mavunde, baadhi ya watumiaji wa daraja hilo wamesema eneo hilo limekuwa na changamoto katika kuvuka, hasa nyakati za masika, hali ambayo imekuwa ikipelekea wananchi kushindwa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa kweli katika changamoto ya daraja hili limetupa changamoto kubwa mno. Wakati wa kwenda mashambani tulikuwa tunahangaika kuvukisha mizigo zetu, hasa kipindi cha kuvukisha mpunga, mahindi. Alafu pia changamoto iliyokuwa inafuatia ni wanafunzi. Daraja lilipokuwa linajaa, wanafunzi walikuwa hawaendi shuleni, walikuwa wanapoteza masomo yao. Kwa kweli tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msaada aliyotuletea kutujengea daraja letu. Daraja hili litatupa mfano mkubwa. Sasa hivi hatutaweza kuhangaika kwa kuvukisha mazao yetu, na watoto wataenda shuleni kwa usalama vizuri na watafika vizuri na kwa wakati wakiwa wanaenda shuleni. Tunamshukuru mama yetu, tunamshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan na tunawashukuru viongozi wote waliokuja kuweka jiwe la msingi katika kijiji hiki cha Rwantaba. Tunasema asante sana na Mungu awajalie. Wameacha kazi zao wakaja kututengenezea na kuja hafla hii. Tunaomba waendelee na moyo huo na wasitusahau katika jimbo letu hili la Buziku, katika jimbo letu la Chato.
Mna muda gani likiwa limeharibika hili daraja?
Daraja hili lina miaka mingi karibia 10 na likiwa hivyo wazi.
Na mkihitaji huduma za
Tukihitaji huduma yani mara kwa mara tulikuwa tunalia tukiomba msaada, lakini tulikuwa hatupati. Ila tunashukuru kwa leo daraja hili linaenda kukamilika. Tunashukuru sana.
Yaani daraja tulikuwa tunahangaika, watoto wakiwa wanavuka kwenda shule walikuwa wanasumbuka sana, wakina mama tulikuwa tunahangaika kuja kuwavukisha wanaenda shule, wakati mwingine wanachelewa, usipowavukisha watoto wanashindwa kwenda shule. Yaani ilikuwa changamoto kweli kubwa sana, tulihangaika sana, wanafunzi wengine walikuwa wanashindwa shule, yaani akikosa mtu wa kumpeleka anaacha kwenda shule.
Mradi wa ujenzi wa daraja la mawe Rwantaba linalounganisha barabara ya kutoka Buziku kwenda Makurugusi ulianza tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2026. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 150 ikiwa ni fedha za mfuko wa serikali kuu kupitia jimbo za mwaka 2024. Mradi huu utanufaisha zaidi ya wananchi 29,724 wa kata ya Buziku ili waweze kupita au kusafirisha mazao yao na kuendeleza shughuli za kiuchumi kama vile uchimbaji wa madini, shughuli za kilimo na shughuli zingine za kiafya. Kwa sasa mradi huu una asilimia 95. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tunataraji mradi utakuwa tumeshakamilika, na kwenye tarehe mwezi wa 8 tutazinduliwa na mbio za Mwenge.
Na kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona adha hii iliyokuwa inawasumbua wananchi wetu na kuona haja na umuhimu wa kuleta fedha zaidi ya milioni 150, fedha ambazo zinajenga hili daraja. Mheshimiwa Waziri, wataalamu wamekusomea taarifa. Daraja hili ni muhimu, na hata ukiangalia mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba tunaelekea mwezi wa 8, lakini unaweza kuona maji bado yapo kwa wingi. Na wananchi wa maeneo haya, Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni wananchi wanaojituma kwenye kazi, ni wakulima, ni wafugaji, ni wachimbaji, na uzalishaji wao unahitaji kusafirisha, si kwa matera wala kwa mkokoteni, wanasafirisha kwa magari. Na hivyo kuwepo kwa daraja hili kunaondoa adha iliyokuwepo kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa Chato, wananchi wa mkoa wa Geita, Tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametusaidia kwenye eneo hili. Sisi ni mashahidi, ndugu zangu wananchi wenzangu. Mheshimiwa Waziri amekuja kwa niaba ya serikali, na ndio maana mnaona ni waziri anayeshirika na madini, lakini amepangiwa mkoa wa Geita kuwa mlezi na mfuatiliaji wa shughuli za maendeleo, na ndio maana tumemleta kwenye daraja hili, daraja ambalo mamlaka yake yako ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Leo nipo hapa kujibu moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikiwakabili wananchi wa kijiji cha Rwantaba. Ninyi mnafahamu adha kubwa mlokuwa mkiipata kipindi cha masika. Eneo letu hili lilikuwa likijaa maji, halipitiki na kuua mawasiliano kati ya kijiji cha Rwantaba na Makurugusi na eneo la Chato pia. Hali hii ilipelekea shughuli nyingi kusimama za kiuchumi na za kijamii. Na haya ndio matatizo ambayo lazima serikali na wajali watu lazima ishiriki kwa dhati kabisa kuyatatua na kuleta hali ya kawaida kwa wananchi. Ndugu zangu Wanabuziku, kama Mheshimiwa diwani alivyosema na Mheshimiwa mbunge alivyosema, kilio chenu serikali imekipokea ndani ya muda mfupi tangu itolewe ahadi. Kwa juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge na uongozi wa wilaya na mkoa, daraja hili linakwenda kujibu matatizo yenu mengi ya kimsingi, ya kiuchumi na ya kijamii. Wale watoto waliokuwa wanashindwa kupita hapa kipindi cha masika, wale wakina mama, wale wakina baba ambao walikuwa wanashindwa kufanya shughuli za uchumi kipindi cha masika kwa kushindwa kupita na kuvuka eneo hili, leo Daktari Samia Suluhu Hassan anasimama katikati ya Buziku, anasimama katikati ya wananchi wa Rwantaba, analeta suluhisho la ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litasaidia kutatua changamoto hata kipindi cha masika mtakuwa na uwezo wa kuvuka pasipo changamoto yoyote.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Chato mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.